Aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa wanamume wana haki ya kupata fungu kutoka katika kilichoachwa na wazazi wawili na kilichoachwa na ndugu, na wanawake wana haki ya kupata fungu katika mali iliyoachwa na wazazi wawili na ndugu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladhi anzala lana alkitaba almubin wassalatu wassalamu ala khairil mursalin alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada yetu ya leo itakuwa inazunguka katika Surati Nisa aya ya 7, ya 11 na 12 na ya 176. Aya hizi zinatupa mwongozo wa kuyaelewa majukumu yetu tuliyotakiwa tuyatekeleze mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na majukumu hayo kuyatekeleza ndiyo maana ya dini, kufuata dini na kufuata maamrisho yake Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maisha ya binadamu yanagawika katika sehemu kuu mbili, duniani na baada ya kuondoka duniani. Ya hapa duniani tunaelezwa kila siku katika vikao mbalimbali, mawaidha mbalimbali, vitabu mbalimbali ambayo yanakusanya fiqhi na tauhidi. Katika hayo ukilinganisha na yanayokuhusu akhera, yanatajwa kwa sehemu ndogo sana. Si mara nyingi katika mihadhara yetu kuzungumzia kile ambacho baada ya kufa huku nyuma kuna nini. Kwa hiyo niliomba kwamba niguse sehemu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 7 ya surati An-Nisa anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruta. Aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa wanamume wana haki ya kupata fungu kutoka katika kilichoachwa na wazazi wawili na kilichoachwa na ndugu, na wanawake wana haki ya kupata fungu katika mali iliyoachwa na wazazi wawili na ndugu, bila ya kuangalia mali hiyo ni chache au ni nyingi, haki yako, na ni fungu maalum lililotengwa. Kila mmoja ana haki yake iliyotengwa katika mali hiyo. Hapa tunathibitishiwa mirathi na kwamba misingi ya mirathi si wanamume wala kuwa mwanamke. Wana haki sawa katika kustahiki mirathi, wanamume, wanawake, wakubwa na wadogo. Aya hii haikuchanganua nani anapata nini, lakini imetaka kuthibitisha kuwa wote wana haki ya kurithi. Hii inasaidiwa na sababu ya kuteremka kwa aya hii. Wataalamu wa tafsiri wanasema sababu ya kuteremka kwa aya hii ni Ummu Kuha alipoenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa malalamiko yake baada ya mumewe Saad kuwa miongoni mwa waliokufa mashahidi kule Uhud, na akaacha mabinti wawili. Ndugu yake Saad akakusanya vyote alivyoviacha Saadi katika mali. Ummu Kuha mke wa Saad anakwenda kutoa malalamiko kuwa mume wangu alikuwa pamoja nawe vitani, kafa shahidi, kaacha watoto wawili wanawake, kaacha na mali, lakini ndugu yake kaja kachukua mali zote, na haiwezekani kufunga ndoa mabinti hawa bila ya mali. Sasa anafanyaje? Na hii iliyomfanya ndugu wa Saad kuja kuchukua mali zote ni kulingana na mazingira walioleleka nayo, kuwa mwanamke hana haki ya kurithi, na aliowaacha walikuwa ni watoto wanawake. Ndipo Allah akateremsha aya hiyo, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kwamba wanamume wanayo haki ya kupata mirathi kutoka katika mali zilizoachwa na wazazi wawili na zilizoachwa na ndugu. Pia wanawake wana haki ya kupata mirathi katika mali iliyoachwa na wazazi wawili na ndugu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka aya hii alimwita huyu ndugu wa Saad na akamwambia kwamba subiri, usifanye chochote kwenye mali hiyo, kwa sababu mchanganuo ulikuwa haupo, bali hapa ilikuwa ni kuthibitisha kuwa ule utaratibu mliokuwa mnaenda nao, wanawake hawana haki. Hapana, mwanamke anayo haki ya kurithi. Baada ya hapo ukaja mchanganuo katika aya ya 11, ya 12 na pia aya ya 176 ikachanganua haki ya kila mmoja aliye na haki ya kurithi. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini fa in kunna nisaa fawqa ithnataini falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahida falaha an-nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth wa in kana lahu ikhwa fali ummihi sudus. Al-aya. Hapa mchanganuo ukaanza na Mtume akatoa amri kwa ndugu wa Saadi kuwa binti wawili wa Saadi awape theluthi mbili na mke wa Saadi ampe 1 ya 8 na kilichosalia achukue yeye. Kurithi maana yake ni kumiliki mali. Kama mali ni lazima iwe na mmiliki, haiwezekani ikae hewani tu hivi. Na anayemiliki ni yule aliye hai. Mtu akishakufa hana uwezo tena wa kumiliki. Kwa hiyo mtu anapofariki, umiliki wa mali hiyo unaenda kwa wanaostahiki kurithi. Ikiwa hivyo ndivyo, kumbe mwanamke naye anayo haki ya kumiliki. Kama alivyo mwanamume ana haki ya kumiliki, basi pia mwanamke anayo haki ya kumiliki. Huu ni msingi wa kurithi, kuwa kinachozingatiwa ni undugu au ndoa. Hiyo ndiyo misingi mikuu ya kurithi. Aliye na haki ya kurithi ima baba au mtoto au ndugu au watoto wa ndugu. Tunaposema baba, anaingia baba, mama, babu, wote wako hapo, bibi, wote wako hapo. Sasa utaratibu wa kurithi baada ya kuuelewa msingi wake kuwa ni huo, uko kama ifuatavyo. Mtu akishafariki, mali aliyoiacha, ziko haki kadhaa zinazohusiana na mali hiyo kabla ya kugawa mirathi. Haki ya kwanza kabisa na ni ya lazima ni maandalizi ya mwenye mali ya kumpeleka katika nyumba yake ya mwisho hapa duniani, maandalizi ya mazishi, yote yale yanayotakiwa katika kumzika yatoke kutoka kwenye mali zake. Kama aliichuma mali hiyo kwa kheri, atakuwa anaenda kufaidi kheri yake, Na kama alikuwa ameichuma kwa shari, basi yeye na Mola wake. Kwa hiyo katika nafasi hii hatutakiwi tuchangie. Mtu akishakufa mchango wake ni katika mali yake mwenyewe. Inachukuliwa mali yake kwenda kununuliwa sanda, ubao, kuchimba kabri. Sijui kama wenye kusali watataka malipo, watalipwa. Wenye kumchukua mpaka kabrini kama watataka malipo, watalipwa kutoka katika mali ya marehemu. Hii ni hatua muhimu kabisa iliyoghafilika katika mazingira ya maisha yetu. Tunachokifanya bado hatujafikia katika hatua tuliyotakiwa. Utaratibu wa kuweka kistuli, meza, kidaftari na kalamu, ajaye kuchangia kimazishi. Baada ya hapo tunaitisha kikao, tumefanya nini na nini, tunachangishana. Huu sio utaratibu. Utaratibu tunatoa kutoka kwenye mali yake mwenyewe, ndiko tunakotoa mazishi yake. Na pale inapokuwa hana alichokiacha, basi tunamwangalia yule ambaye yeye alikuwa anawajibika kumpatia mahitaji yake ya lazima. Huyu ndiye anayewajibika kutoa mchango wa kuzika. Mpaka tutashindwa kwa hawa wote hawana kitu, ndipo hapo tena tunawageukia Waislamu wenzetu na majirani watuchangie. Lakini cha mwisho sisi ndicho tunachokiweka mwanzo, na cha mwanzo hakiguswi kabisa. Hili ni la kwanza linalohusiana na mali iliyoachwa na marehemu. Lakini la pili ni kulipa madeni aliyokuwa anadaiwa. Madeni yanagawika katika sehemu kuu mbili. Kuna madeni yenye dhamana na kuna madeni yasiyokuwa na dhamana. Tunaposema dhamana hapa tunakusudia kama vile rahani. Umeenda ukakopa ukaweka rahani kitu fulani kuwa ndio dhamana ya kulipa deni hilo. Hiki kilichowekwa rahani ni katika jumla ya alivyoviacha marehemu. Kwa hiyo tutaenda tukalipe deni ili kile kirudi kijiunge katika kundi la mali zilizoachwa na marehemu. Baada ya kumaliza madeni haya, tunaenda kwenye madeni mengine yasiyokuwa na dhamana. Endapo kuna maandishi mathalan yanayothibitisha kuwa yeye ni mdeni anadaiwa kwa fulani kiwango fulani, au kajitokeza mtu na akakubalika kwa maelezo yake kuwa yeye anamdai fulani, tunamtanguliza kwanza yule mwenye maandishi, halafu tunaenda kwenye hawa ambao watajieleza. Hii ni haki ya pili inayohusiana na mali iliyoachwa na marehemu. Lakini kwenye upande wa deni, katika madhhabi Shafi'i, zaka pia ni deni. Endapo mtu amefariki ameacha mali iliyothibiti kuwa imefikia kiwango cha zaka naye hakutoa, basi litalipwa deni hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fadainullahi ahaqu an yuqda, basi deni la Allah lina haki zaidi ya kulipwa. Kwa hiyo lilipwe deni hilo, wapewe wanaostahiki. Haki ya tatu Ni kuangalia wasia. Wasia aliyouweka kuwa nikifa basi katika mali yangu lifanywe hili na hili na hili. Wasia huu tutautekeleza kwa kuchunga mambo mawili. Jambo la kwanza, kiwango kilichotajwa kutumika katika wasia kisizidi theluthi moja. Jambo la pili, huyu aliyehusiwa asiwe mmoja kati ya walio na haki ya kurithi. Kama itakuwa hicho kilichotolewa wasia utekelezaji wake itakiuka theluthi moja ya mali yote iliyoachwa na marehemu, basi hicho kilichozidi hakitakubalika isipokuwa kwa kibali na ruhusa ya wenye haki ya kurithi, yani warithini wakubali. Wasipokubali itaishia kwenye theluthi tu. Na huyu aliye na haki ya kurithi aliyepewa wasia, hiki alichohusiwa hakitatekelezwa mpaka warithini wenzake wakubali na waidhinishe hilo. Kama watakataa, basi halitaidhinishwa. Hii ni sheria. Kwa hiyo yule aliyefanyiwa hivyo anawajibika kutii na wala si kusononeka na kuwa na maneno mengine pembeni, kwa sababu hivi sheria ndivyo inavyosema. Baada ya kukamilika haki hii, sasa ndio tunaenda kuangalia kilichosalia. Nini kilichosalia? Hicho ndiyo haki ya wenye kurithi. Wenye kurithi kwa ujumla wako 25. Katika hao wanamume 15 na wanawake 10. Si lazima wakusanyike wote na wala haitakuwa, kwa sababu lazima mmoja wao atakuwa ndiye aliyeondoka. Lakini yule ambaye aliopo, kama tutavyokuja wataja, hao ndio wataostahiki. Kurithi kuna sababu. Si yeyote atakuwa na haki ya kupata mirathi, bali ziko sababu maalum, nazo ni tatu. Katika tatu hizi hivi sasa zinazotumika ni mbili tu, kwa vile hii moja haipo, nayo ni undugu. Kwa hiyo atayerithi atakuwa ni ndugu wa anayerithiwa au ndoa, kwa maana kuwa atayerithi ima ni mume anamrithi mke au mke anamrithi mume. Haya ndiyo yanayofanya kazi kwa wakati tulionao. La tatu lilikuwa ule wakati uliopita, watu waliokuwa wanamilikiana, basi yule aliyeacha huri mwingine sheria ilimzawadia ili kumhamasisha, kama atafariki aliyeachwa huri na akaacha mali hakuna wa kumrithi, apewe yeye. Hizi ni sababu za mtu kuwa anayo haki ya kurithi. Baada ya kushaipata sababu, kuna masharti.
Masharti nayo yako matatu. Sharti la kwanza ni kufa kwa huyu mrithiwa. Harithiwi aliye hai, na kwa maana hii hakuna mirathi kwa yule aliyesema kwamba kabla sijafa wacha niwarithishe wanangu. Si kweli. Anayerithiwa ni yule aliyekufa. Kufa tunathibitishiwa katika sura ima ya uhakika, kumuona kwamba fulani amefariki, tunaenda kumzika, au akapata taarifa hiyo kwamba fulani amefariki, kwa maana kwamba ikathibiti kufariki kwake. Lakini kuna wengine kufariki kwake kunathibiti kisheria, si kiuhakika. Na hii mfano wake, endapo mtu amesafiri, alikoenda, ima njia aliyoitumia au huko alikoenda, mazingira yake ni ya kuhatarisha uhai. Pamoja na hivyo, hatuna taarifa naye kumjua kuwa bado yu hai au kafariki. Labda alisafiri kwa ndege, ndege kapata ajali, wakapatikana waliopatikana, yeye hakuoneka, au chombo kingine chochote kile, au alikuwa katika nchi ikapatwa na janga, liwe la kibinadamu au la kutoka kwa Mungu, kama vile tetemeko la ardhi au mafuriko na kadhalika. Hizi ni sababu za kututhibitishia kifo, lakini kwa hukumu, hatuna uhakika. Na kwa kuwa kwa hukumu, basi atayetoa tamko la kusema fulani amefariki ni hakimu, ni kadhi. Wale wahusika wanapeleka swala lao mahakamani, na mahakama ina utaratibu wake wa kutaka kulifikia hilo ukweli wake. Pale mahakama itapotoa tamko kwamba fulani amefariki, kutokea tarehe hiyo ya tamko la huyo hakimu, tutasema fulani amefariki. Kwa hizo ndizo njia za kupata uhakika ima wa hali halisi au wa kisheria kuwa fulani amefariki, na huyo aliyefariki ndiye atayerithiwa. Lakini sharti la pili ni kupata uhakika ima wa hali halisi au wa kisheria, huyu tunayemsema ana haki ya kurithi, wakati alipokuwa anafariki yule, huyo yuko hai. Na uhai kama tulivyosema kwamba unakuja kwa uhakika, tunamuona yule pale yu hai au tunapata mawasiliano yake. Lakini pia kuna uhai mwingine wa kisheria, nao ni wa mtoto aliye tumboni. Endapo mtu amefariki akaacha mke au mama au mke wa baba na kadhalika, yu mjamzito, baada ya kufariki kwa huyu bwana akaja akazaliwa huyu mtoto, atakuwa na haki ya kurithi, kwa sababu wakati alipofariki huyu alikuwa yuko hai. Kilichothibitishia uhai huo ni kuzaliwa akiwa yuko hai. Kama atazaliwa katika kipindi kinachokubalika, kwa mfano akazaliwa mtoto chini ya miezi 6 tokea afariki, huyo moja kwa moja hakuna mjadala kwa atastahiki kurithi.
Lakini aliyezaliwa zaidi ya hapo, ili ikubalike kuwa ni kweli alikuwa hai wakati ule, kutakuwa na masharti. Sharti lenyewe tuwe tuna uhakika tokea bwana yule alipofariki, huyu bibi hakukutana na yeyote. Kama alikuwa ni mke wa mtu hakukutana na mumewe mpaka mtoto huyo anazaliwa. Kama alikuwa mjakazi wa mtu hakukutana na bwana wake mpaka mtoto huyo anazaliwa. Huyo tutamkubali kwa kweli alikuwa hai wakati ule, lakini isivuke kwenye miaka 4. Kwa hiyo sharti lengine hilo nalo ni kupata uhakika wa huyu aliye na haki ya kurithi wakati anafariki mrithiwa, yeye yuko hai. Sharti la tatu, na hili linamuhusu zaidi yule aliyepelekewa hayo masuala ya kurithi, ajue uhusiano wa huyu anayetaka kurithi na aliyefariki, uhusiano wao ukoje, ili kama atajua ataelewa nini anachostahiki kutokana na uhusiano wake. Haya ni masharti, lakini pia ziko nguzo. Ziko nguzo baada ya kupata sababu ya kuwa naam anastahiki na masharti, ndiyo masharti ya yeye kupata mirathi yamekamilika. Sasa kuna nguzo, nazo ziko tatu: kuwepo aliyefariki, kuwepo aliye hai anayetaka kurithi, lakini pia kuwepo hicho kinachotakiwa kurithiwa. Kama aliyefariki hayupo, na mirathi haipo, kwa sababu tumeshasema anayerithiwa ni yule aliyefariki. Yupo aliyefariki, lakini hakuna aliyekuwa na haki ya kurithi, hakuna mirathi. Yupo aliyefariki na mwenye haki ya kurithi yupo, lakini cha kurithiwa hakipo, pia hakuna mirathi. Baada ya kuyaelewa haya ambayo ni ya msingi, sasa tunarudi katika lile fungu letu lililosalia baada ya kutoa haki zile zilizokuwa zahusiana na mali iliyoachwa na marehemu. Tunakwenda kuwaangalia wanaostahiki ni akina nani, na sheria imepanga katika mgao uko vipi. Sheria mgao umeuweka katika nafasi sita au mafungu sita, na kila fungu kuna anayestahiki. Kuna nusu, kuna robo na kuna thumni, kwa maana ya 1 ya 8. Hapa katika thumni kuna wengi wanapaelewa sivyo palivyo. Mke anapewa kithumni, maana yake chochote kile ukitia mkono mfukoni ukampa, hicho ndio kithumni.
Hapana. Thumni au thumun maana yake ni moja ya nane ya mali yote. Mali yote inathaminiwa, halafu moja ya nane ya thamani ya mali hiyo ndicho kinachoitwa thumn, na hicho ndicho anachostahiki. Sio kisumni unatia mkono mfukoni chochote utachompa, la, itakuwa haukumtendea haki. Nne, theluthi mbili. Tano, theluthi moja. Na sita, moja ya sita au sudusi. Na kila moja ya haya mafungu sita lina watu wake. Na hii baada ya kuelewa kuwa walio na haki ya kurithi wanapata mirathi katika moja ya sura nne. Sura ya kwanza inaitwa fardh. Tunaposema fardhi ni kupata moja ya mafungu sita tuliyoyataja. Mafungu yale kila moja linaitwa fardhi na yote yanaitwa furud. Kwa hiyo kuna waliokuwa wana haki ya kurithi kwa kupata moja ya zile sita, nusu au robo au thumni au theluthi mbili au theluthi moja au moja ya sita. Kwa hiyo ana fungu maalum, sheria tayari limeshatenga kumwekea. Sura ya pili anarithi kwa sura inayoitwa taasib. Kurithi huku hakuna fungu fulani katika haya sita alilotengewa huyu, bali anayo haki ya kurithi. Anaweza akakusanya mali zote endapo hakuna aliye na haki katika yale mafungu sita, au akachukua baada ya kwisha chukua wale walio na haki ya yale mafungu sita, kitachosalia atachukua yeye. Lakini pia anaweza akakosa endapo yale mafungu sita yamemaliza. Hii ni sura ya pili. Lakini sura ya tatu ni mrejesho. Mfano, mtu amefariki akaacha labda mabinti wawili, akaacha na mama. Mabinti wawili kama walivyopewa watoto wa Saadi kule, watapata theluthi mbili, na huyu mama atapata moja ya sita. Tutatakiwa tupate kigawio cha ushirika kutoka katika hizi hizi namba tulizo nazo. Tuna theluthi mbili, yani mbili ya tatu, na tuna moja ya sita. Kigawio cha ushirika tunakipata hapa ni sita. Theluthi mbili ya sita ni nne, na moja ya sita ya sita ni moja. Wanaostahiki wameshamalizika, mabinti wamepata theluthi mbili zao na mama akapata moja yake ya sita. Bado kuna moja ya sita imebakia, hakuna mwingine anayestahiki. Kuna kitu kinachoitwa arrad, yani mrejesho, wanarejeshewa hawa hawa, na namna ya kurejesha kwake sasa kigawio cha ushirika kinabadilika, badala ya kuwa sita inakuwa tano, nne zile na moja hii huku. Hii ni sura ya tatu ya mtu kustahiki Kupata mirathi. Sura ya nne, endapo kama wale wanaostahiki wote hawapo, wakawepo wanaoitwa dhawul arham, kama vile mtoto wa mtoto mwanamke, huyu ni katika dhawil arham, kama vile shangazi ni katika dhawil arham, kama vile binti wa ndugu yako na kadhalika, wako wengi. Endapo wanaostahiki hawapo, hawa watastahiki nao kurithi. Hizo ndizo sura nne za mtu anaweza akapata mirathi baada ya kupatikana sababu, sharti kukamilika na nguzo zikatimia. Katika hawa watu 25 tuliowataja, 15 ni wanamume, 10 ni wanawake. Kwa kuwataja, kuna mtoto mwanamume na kuna mtoto mwanamume wa mtoto mwanamume, kuna baba, kuna babu, kuna ndugu, baba mmoja mama mmoja, kuna ndugu baba mmoja, kuna ndugu mama mmoja, kuna mtoto wa ndugu baba mmoja mama mmoja, kuna mtoto wa ndugu wa baba mmoja ama mtoto wa ndugu wa mama mmoja, yule katika dhawil arham, haingii huku. Halafu kuna baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja mama mmoja, baba mdogo au mkubwa wa baba mmoja, mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja mama mmoja, mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja. Kuna mume na kuna yule kama alikuwa mtumwa akaachwa huri. Hao ni 15 katika wanamume walio na haki ya kupata mirathi. Ama 10 kwa upande wa wanawake, kuna mama, kuna binti, kuna bibi mzaa mama, kuna bibi mzaa baba. Kule katika upande wa babu kuna babu mzaa baba tu. Pia kuna dada wa baba mmoja mama mmoja. Kuna mtoto wa dada, kuna dada wa baba mmoja. Kuna mtoto wa mtoto mwanamume pia anaingia hapo. Pia kuna dada wa mama mmoja. Kuna mke na kuna mama aliyeacha huri, endapo huyo aliyefariki alikuwa ni mtumwa alafu akaachwa huri. Hao ni 10 kwa upande wa akina mama. Jumla wanakuwa 25. Mafungu yao ndio haya tuliyoyataja hapa. Sasa tuone kila moja ya mafungu haya lina nani na nani. Tuna nusu tulianza nayo. Hili ni fungu la watu watano katika hawa 25.
Kuna mume, kuna binti mmoja, kuna binti wa mtoto mwanamume kama ni mmoja, kuna dada wa baba mmoja mama mmoja, kuna dada wa baba mmoja. Hawa watano kila mmoja anastahiki kupata nusu kwa masharti yake. Ama robo ni fungu la watu wawili, mume endapo mke aliyefariki kaacha mtoto. Hapa ningependa kukumbusha kitu kimoja. Katika jamii ya mazingira yetu utaona mathalan ndugu wa mke endapo amefariki huyo mke, wanakuja kutaka mirathi ya dada yao kwa mumewe. Wanalisahau lile sharti la kusema aliyekufa ndiye anayerithiwa, si aliye hai. Hapa cha kuangalia dada alikuwa na nini au binti yangu alikuwa na nini, kwa hiyo tunastahiki vipi? Lakini si kuuliza kwamba huyu binti yangu au dada yangu anakurithi nini wewe, si nilikufa. Wa pili ni mke au wake katika wale wanaopata robo. Mke mmoja au zaidi ya mmoja wanashirikiana katika fungu hilo la robo. Thumni ni fungu la mtu mmoja, naye ni mke au wake. Endapo huyu mume aliyefariki ameacha mtoto. Mke pale mwanzoni alipata robo endapo mume hakuacha mtoto, lakini mume kama ataacha mtoto, basi mke atachostahiki ni 1 ya 8. Theluthi mbili. Theluthi mbili ni fungu la watu wane. Katika wale watano tuliowataja kwanza waliokuwa wana haki ya kupata nusu, mtowe mume. Halafu waliobakia idadi yao ifanye zaidi ya mmoja, atastahiki theluthi mbili. Kwa maana hiyo binti atastahiki theluthi mbili endapo idadi ya mabinti hao ni wawili kwendea mbele, ili mradi asiwemo mtoto mwanamume. Pia binti wa mtoto mwanamume kama watakuwa wawili kwendea mbele watastahiki theluthi mbili. Dada baba mmoja mama mmoja, kama watakuwa wawili kwendea mbele watastahiki theluthi mbili. Pia dada wa baba mmoja mama mbalimbali kama watakuwa zaidi ya mmoja watastahiki theluthi mbili, lakini kwa sharti yule binti wa mtoto mwanamume, binti awe hayupo wala ibni awe hayupo, na yule dada wa baba mmoja mama mmoja atapata hilo kwa sharti kuwe huku hana mtoto, si mwanamume wala mwanamke. Pia kuwe hakuna baba wa marehemu. Kama atakuwepo mama, hii haidhuru. Vile vile huyu dada wa baba mmoja mama mbalimbali, iwe hakuna dada wa baba mmoja mama mmoja, iwe hakuna binti, hakuna baba au babu, kuna migogoro.
Kuna sura zake mbalimbali. Hao wanaostahiki theluthi mbili. Ama wanaostahiki theluthi moja ni mama, endapo huyu marehemu mwanawe hakuacha mtoto, awe mwanamume au mwanamke, pia hakuacha ndugu zaidi ya mmoja, au wawe wanamume au wanawake au mchanganyiko, wawe baba mmoja wa mmoja au mama mbalimbali au baba mbalimbali, wawe wana haki ya kurithi, hawana haki ya kurithi. Kwa kuwepo idadi ya ndugu zaidi ya mmoja kutamfanya mama asistahiki, au wanawake watupu au mchanganyiko watastahiki theluthi. Ama sudusi ni fungu la watu saba. Sudusi ni fungu la mama endapo mwanawe kaacha mtoto au idadi ya ndugu zaidi ya mmoja. Pia ni fungu la baba endapo huyo marehemu mwanawe kaacha mtoto. Pia fungu la bibi mzaa mama endapo mwanawe hayupo, bali yeye na mjukuu wake tu hao. Pia bibi mzaa baba endapo huyo baba hayupo, anapata 1 ya 6. Babu naye atapata 1 ya 6 endapo mwanawe hayupo, na akawa huyo mjukuu wake anayemrithi kaacha mtoto. Mwingine ni ndugu wa mama mmoja, nadhani tukishamtaja. Mwingine katika walio na haki ya kupata sudusi ni binti wa binti wa mtoto mwanamume, endapo kama yupo binti mmoja. Yani mtu kafariki kaacha mjukuu wake mtoto wa mwanawe mwanamume, binti na binti yake. Binti atapata nusu na huyu mjukuu wake atapata 1 ya 6. Pia dada wa baba mmoja endapo anarithi pamoja na dada wa baba mmoja mama mmoja mmoja, yeye atachukua nusu na huyu dada wa baba mmoja atachukua sudusi ili kukamilisha theluthi mbili. Nadhani mpaka hapa ningeomba radhi nipumzike. Asalamu alaikum.